Mtume akasema khamsun, madhambi matano. Naomba mnisikilize vizuri sana Watanzania. Khamsun, madhambi matano. Mtume akaambia idha btulitum bihinna, ikiwa mtapata mtihani mkayafanya. Lakini Mtume akawaombea masahaba, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, na kuombeeni kwa Mwenyezi Mungu haya madhambi matano msiyaone, msiyafanye. Kwanza, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu, ikiwa utafanyika uzinifu, kulawitiana wanawake kwa wanawake, kusagana, ikiwa zinaa itafanyika, kulawitiana, watu wakafanya machafu haya, Mtume akasema hata yu'linu biha, mpaka wakayafanya madhambi haya bayana, pasina haya. Nini kitatokea? Mtume akasema adhabu itakayokuja, illa dhahara fihim at-ta'un, Allah atawaletea maradhi ya tauni. Haya yalishotokea. Sikiliza kitachotokea kingine, wal auja'u allati madat fi lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, Allah atawaletea maradhi wale waliofanya uzinifu, waliolawitiana, ataleta maradhi ambayo hata wenzao waliotangulia hawajapata kuugua maradhi hayo. Maradhi hayo, haya ni madhambi yetu. Zinaa imekuwa nyingi sana. Wanamume wenye ndoa mna vimada na Ibilisi anawajua. Wanawake wenye ndoa wana vimada na Ibilisi anawajua. Vijana ambao hawajaoa ndio usiseme kabisa, na vijana ambao hawajaolewa ndio usiseme kabisa. Zinaa, wanawake wanasagana wao kwa wao, wanamume wanafanyana wao kwa wao, mpaka zinatokea taasisi za kimataifa zinazoweza kutetea kwamba mwanamume kwa mwanamume ni haja yao kuingiliana wao kwa wao. Hawa ni viongozi wa sheitan, Mungu awalani. Please, times please, viongozi wa nchi yetu, asije akatokea ibilisi yoyote vyovyote atakavyokuwa akatetea wanamume kuingiliana, huyo ni mshenzi. Hatutaki udayuth katika Tanzania. Msilete habari za udayuth. Si sahihi mwanamume kuwa choko. Please, natumia maneno makavu, na kuna watu mtasema kwa nini shekha ametumia maneno makavu? Unapomtetea mvuta bangi na wewe si mvuta bangi, na wewe vile vile teja. Ndugu zangu katika imani, tupo hai. Nitaulizwa siku ya Kiyama, kwa nini sijasema? Nchi inawezekaje nchi ikawa na matayuth, nchi ikawa na watu wanamume wako wao, anatokea mshenzi mmoja anawatetea kwamba ni haki yao. Mungu akulani. Please, kwa haya nitafute mwenye ruhusa gani? Na naomba tuheshimiane katika uovu sana. Kitakachokusumbua utaniuliza uraia wangu. Mimi ni mtu wa Kigoma. Sasa utaangalia Zambia, Burundi, Rwanda, popote pale ukinitoa uraia, kwa Mungu bado nipo mja wa Mungu. Bakia kwa Mtanzania uwe Abu Jahal. Maradhi haya, watoto wa kiume mnavaa pete kwenye vidole vya miguu, huu ni udayuth, ni udayuth. Watoto wa kiume mnavaa bangili, mnavaa hereni, mnavaa kacha. La haula wala quwwata illa billah. Hii ni nchi yetu sote, tuseme. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Ardhi ya Sinza, naomba ukatoe ushahidi siku ya Kiyama, nililisema hili.
Zinaa, kulawitiana, kusagana. Wanamume hivi sasa mnasuguliwa kucha na watoto wa kiume wenzenu. Taifa linakwenda wapi? Hivi haya nayo tusiyaseme? Halafu mna comment, mbona shekhe amekuwa mkali? Nimekuwa mkali, nimekuomba hela. Nimekuwa mkali, uliniumba wewe. Nimekuwa mkali, ulinipa uhai. No, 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 no. Msh mumkin ya am. Alfujur fujur wasalah salah. Uovu ni uovu na wema ni wema. Angalia corona, dunia nzima taabani, biashara zimelala. Wakulaumiwa ni nani? Waislamu dunia nzima na walimwengu wote, lakini Watanzania wakulaumiwa ni nani? Na kurejesheni sura ya 16 aya 111. Wadaraba Allahu mathala qaryatan kanat amina mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. Allah anasema katika suratu Nahli, wadaraba Allahu mathala, Allah anatoa mfano wa qarya. Watu wa usulu wanasema dhikrul juzu wa iradatul kull, watu wa balagha wanasema dhikrul hal wa iradatul mahalli, au dhikrul mahalli wa iradatul hal, vyovyote vile itakavyokuwa. Allah amesema ni qarya. Allah anatoa mfano wa nchi. Sifa ya kwanza nchi, kanat amina, ilikuwa na amani. Sifa ya pili, mutmainna, ina utulivu, wananchi wa pale hawakimbii. Sifa ya tatu, yaatiha rizquha raghadan min kulli makan, kipato cha wananchi wa pale kinatoka katika kila kona: kilimo, mifugo, madini, uvuvi na kada mbalimbali za biashara. Lakini fakafarati bi an'umillah, wakakufuru neema za Mungu wananchi wa pale. Nini kilichofuatia? Faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf, Allah akawaonjesha adhabu ya njaa, akawapiga kichapo cha njaa, adhabu alkhawf, khof, khof, tunaogopana. Kuna watu duniani hawajulikani, wanaitwa watu wasiojulikana, lakini Ibilisi anawajua na aliyewatuma mpaka wakaitwa watu wasiojulikana. Hii mijitu kama hii inatakiwa Mungu aiondoe ife mapema. Unadhuru nafsi ya mtu, unampiga mtu risasi, unamlisha mtu sumu, unamuua mtu, anabakia mlemavu. Who are you? Utaishi duniani milele wewe? Firauni yuko wapi? Alisema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu. Allah kamlamba. Qarun, Qarun yuko wapi? Birthday yake Qarun, nguo aliyovaa Qarun, alikuwa amewakodisha vijana kubeba nguo yake isiguse chini. Allah anasema wa inna mafatihahu latanuu bil usba, funguo za kufungua draw za Qarun, wasimame vijana ambao wana afya, sio afya ya gym. Manake gym zenu siku hizi wabongo nyinyi mnacheza na mziki, mnakata na viuno, si unawaona? Juzi nimepita pahala, yani unaona kabisa kwamba haya sio mazoezi, hii ni bongo flavor, kwa sababu ile tune yenyewe ni ya music. Sasa mbele mwanamke yupo, huku nyuma ameloa jasho, nyuma yupo mwanamume. What is the next? Hii ni gym? Hii sio gym, hii ni jin, ni jin. Sasa tafuta vijana wenye afya ndio wanyanyue funguo za Karun. Mwenyezi Mungu alimdidimiza siku ya birthday yake.
Mpaka sasa bado anadidimia. Na wale vijana aliowaajiri yuko wapi? Madhambi. Mtume akasema dhambi ya pili, walam yanqusu almikyala walmizan, kama watapunja, watadhulumiana katika kupunja biashara, kwenye mkaa, kwenye unga, kwenye vitambaa, kukata vitambaa, kwenye sukari, kwenye nyanya, viazi na vitu vingine vya kupima. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza haya, adhabu ni yetu. Walam yanqusu almikyala walmizan, ikiwa watapunguza, watapunja katika mizani, ukhidhu bisinina, wataadhibiwa kwa ukame. Tanzania mmo hapo. Wa shiddatul mauna, na maisha yatapanda. Watanzania mnayo hii, tumekabwa hapa, gharama zimepanda, vitu vimepanda bei, wakulaumiwa ni nani? Wanadamu wana kawaida, hawaridhiki na kile walichonacho. Maisha yanapanda ni sababu ya madhambi, si sababu ya kiongozi, kwa sababu mnapunja, mnadhulumiana. Unapigwa mkaa nusu vumbi, unauzia vitu ambavyo feki, betri feki ya simu. Dhambi nyingine Mtume akatajwa, walam yamna'u zakata amwalihim, ikiwa watu wataziwia kutoa zaka ya mali zao. Muislamu ambaye amefanya biashara akafikia kiwango, akamtafuta shekhe aliye jirani yake, akaambia shekhe, mimi nafanya biashara kadhaa, nataka kujua zaka. Shekhe lazima atamuuliza mtaji wako ni kiasi gani? Kwa hiyo wanapokuwa watu wamefanya biashara na wamefikia viwango vya zaka na hawakutoa zaka, Mtume akasema muni'ul qatara minas samaa, watanyimwa mvua kutoka mbinguni. Leo tuna siku ya nne tu Tanzania hapa. Mtume akasema walaula albahaimu, kama sikuonea huruma wanyama Mwenyezi Mungu, lam yumtaru, wasingepata mvua. Hii mvua hii sababu ya mbuzi na kondoo, sio sisi. Sisi wabaya wabaya. Na kata kona hapa, nakuja kijiweni, nakuta tunamuona binti amevaa nguo, ile nguo imepasuka mpaka hapa juu, yani kavaa uchi mwenyewe kwa raha zake, mwisho anaona haya mpaka mwenyewe kaweka mikono miwili hapa. Umeamua kuuza uza, umeonyesha kuonyesha show, onyesha show. Hali ni mbaya, zinaa ni mbaya mno, mbaya mno mno mno. Narudi wanaume wenzangu, wanaume wenzangu mliooa, acheni vimada. Mungu ajalie wanamume mlioa wote mfumaniwe. Namuomba Allah, bora mfumaniwe, muumbuke. Mimi sio mwenye dua kupokelewa, sipokelewi dua sababu nina madhambi, lakini ya Rabbi, hawa wanakukera, wanakuasi, wagandane na wanawake walioolewa nao wabambwe, wafumaniwe na watu wawatembeze mtaani uchi uchi.